Leo ni mwanzo kabisa wa simulizi mpya, na najua kuna vingi ambavyo unajifunza baada ya kusikiliza simulizi extra, simulizi ambazo tunazisikiliza kupitia masafa 87.5 kwa hisani kubwa ya Vodacom Tanzania. Leo tunaanza simulizi mpya, mwanzo mpya wa simulizi nyingine kabisa ambayo najua kwa namna moja ama nyingine itaenda kukuhudumia katika kuweza kukupa fursa ya kuweza kujua yapi yanayotuzunguka katika jamii yetu ya kila siku, ambayo pia unajifunza mengi kupitia simulizi hizi.
87.5 Kili FM.
Leo tuna simulizi kutoka kwa kijana anaitwa Greyson. Ni kijana ambaye ni Mtanzania ambaye ametufikishia simulizi yake. Ameweza kupata nafasi ya kuzungumza na mimi, na mimi pia pasipokuwa na shida yoyote, kwa hekima na busara nyingi mno, basi tunaziwasilisha masikioni mwako katika mfumo wa kusimulia maisha ya kweli kabisa, maisha halisi kabisa ya Kitanzania ambayo ameyaishi Greyson. Leo anatufikishia moja kwa moja katika masikio yako popote pale ulipo unaposikiliza Simulizi Extra. Mimi ni Kijumbe Brand MC Anodi Mosha, tukiwa na Vodacom Tanzania. Hii hapa ni 87.5. Greyson anaanza kwa kutueleza. Anasema, mimi jina langu ni Greyson, nimezaliwa katika familia baba na mama wote tupo katika familia na ndugu zangu, tukiwa tunaishi vizuri katika familia yetu, lakini pia ndipo katika familia maisha ya kawaida. Nazungumzia maisha ya kawaida tu, maisha ya hali fulani, hali ya chini, lakini pia ambayo yanatupa sisi kupata chakula kila siku, lakini pia na shughuli zingine zikiwa zinaendelea. Mimi Greyson nipo katika familia ya baba na mama ambayo ni familia ambayo mara nyingi sana mama ameonekana akiwa anawajibika sana sisi katika familia yetu, kwa namna ya kwamba kusoma kwetu, maisha yetu kwa pamoja, wakati huu baba akiwepo. Sababu kubwa ni familia ambayo nimekuwa paka mkubwa nikishuhudia ugomvi wa baba na mama kila siku. Nimekuwa nikiyaona hayo nikijua tu ni moja ya maisha, kwa sababu nilikuwa ninashuhudia hayo mengi, baba na mama katika migogoro yao ya hapa na pale, nikijua tu ndo lifestyle labda ya maisha ambayo wazazi wanaishi. Kwa hiyo tumekuwa tukiwa tunaona majibizano. Wakati mwingine pia, wakati nimefika mpaka darasa la 6, nilikuwa nikishuhudia kabisa baba sasa akiwa anampiga mama pia, ikiwa tu ni sehemu ambayo sisi tumekulia katika maisha ya namna hiyo. Lakini pia mara nyingi sana tumeona mama akipambana katika kututafutia chakula, mama akipambana katika kuhakikisha sisi tunasoma. Si kwamba baba alikuwa hayupo, mara nyingi baba alikuwa anakuja na alikuwa anakuja na hasira mara nyingi akiwa anapigana na mama, sana sana akiwa anampiga mama. Tumekuwa tukiyaona haya. Greyson anazidi kushare na sisi yale ambayo amekuwa akiyaona katika maisha ambayo yeye ametokea. Anasema mpaka nimefika darasa la 6, siku hii moja baba alikuwa akimpiga mama, basi mimi nikawa naingia pale katikati na kumshika mama huko nikimwambia baba basi nichanganye mimi na mama, kwa sababu nilikuwa nikianza kuhisi na kuona kabisa baba ni mbaya. Kwa nini baba kila siku anampiga mama? Lakini wakati baba anampiga mama, mara nyingi baba alikuwa anaongea kauli ya kwamba ni lini utaacha kuumiza watu? Ni lini we mwanamke utaacha vitu vyako vya ajabu? Ndio kauli mara nyingi baba alikuwa anazungumza wakati anapigana na mama. Na sisi pia tumekuwa tukianza kumchukia baba taratibu, chuki ikiwa inakuwa tu inakuwa tu.